Na tukiondoka Isiolo huko Embu ni kwamba gavana wa kaunti hiyo Cecily Mbarire amewaonya wahudumu wa afya dhidi ya kutofika kazini, hasa wale wanaohudumu mashinani. Mbarire alisema mtindo huo umekithiri kutokana na usimamizi duni na sasa mhudumu yeyote atakayekosa kufika kazini atachukuliwa hatua za kinidhamu.
Akiongea katika hospitali ya Level 4 ya Runyenjes wakati wa ziara ya kuasisi utoaji huduma kwenye hospitali zote za Level 4 katika kaunti hiyo, Gavana Cecily Mbarire alisema utawala wake hautaruhusu wahudumu kuzembea kazi.
Tungetaka kuwaonya wale wanafanya kazi, madaktari wale wako katika dispensaries, health centers, especially wale wanajua wako health centers ziko mbali, kwamba tutakuwa tunafuatilia kuhakikisha wameenda kazi kila siku.
Mbarire alisema baada ya shirika la KEMSA kusambaza dawa na vifaa vya matibabu katika hospitali hiyo, kila kitu kiko shwari.
The hospital is now coming back to life, more to speak, so that we are able now to take care of patients. When they come, they can be able to get some medication.
Gavana Mbarire aliahidi kuandaa bajeti ya ziada ili kuimarisha mifumo ya matibabu kwenye hospitali zote za Level 4 katika kaunti hiyo.
Endelea kuimprove services kwa hii hospitali, ni hospitali ya muhimu, na tutakuwa tunaangalia kama ni machines za x-ray hazifanyi kazi, tutahakikisha within the next one month zimetengenezwa, zile zinataka servicing, zile ziko na shida, tunataka laboratory irudi back to full working capacity.
Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.